Unakwenda wapi?
Nilikuwa naenda barabarani.
Unakwendaje barabarani wakati unadaiwa kodi? Hela yangu iko wapi?
Nilikuwa naenda kufanya michakato.
Michakato wiki nzima hupati hela tu. Sasa wewe, mimi nimechoka kuniongopea ongopea, sawa? Eh? Nipe hela yangu.
Nivumilie tu mzee wangu, baadaye nikienda kazini nikirudi nakupatia.
Nivumilie nyimbo ya Rais hiyo, nataka hela yangu. Huna hela. Unapanga nyumba za watu wazee kama sisi afu hela huna. Na kudai hela ya chumba, na kudai pesa ya choo. Mimi napangisha mpaka choo. Sawa? Nakwambiaje, nipe hela yangu. Sasa nakwenda, nikirudi naita mizimu ya nyumbani. Yaani nikirudi hapa ni mwendo wa nyani kwa bende, ni mwendo wa makofi makofi, na kuja kukupiga kofi lomide moja na nakuhamisha. Sifanyi chochote na mtu yoyote kwenye nyumba yangu. Mbwa.
Mwanangu, mimi na matatizo.
Ndio.
Na matatizo yangu sina mtu mwingine yote wa kunitatulia zaidi yako ndugu yangu.
Ndio.
Na matatizo yangu makubwa pale nyumbani ninapoishi, nilipopanga pale.
Ndio.
Baba mwenye nyumba leo amekuja ameniwashia moto ile mbaya. Anataka kodi yake. Leo ameniambia nisipompa hela yake anafunga chumba. Kwa na mimi sina sehemu yote pa kuomba msaada zaidi yako. Nikopesha angalau 50,000 tu ili niweze kulipa pale. Mimi pesa yako nitakulipa ndani ya wiki hii tu, nikipata nitakulipa ndugu yangu.
Nah. Ndugu yangu,
Ndio.
mimi pesa sina. Na siwezi kukusaidia kwa shida. Huo ndo kweli halisi. Pesa sina kabisa. Umemwona udada? Huwa anahusika na zile ofisi za mikopo. Mikopo, sio kausha damu. Mimi nilikuwa nakushauri ungeonana naye pale ofisini kwake afu ukamsikiliza. Kama uwe yeye, kama atakuwa na vigezo, mimi naamini pesa atakupatia, atamaliza shida pale, atamaliza kila kitu.
Huyu. Basi ngoja nimfuate.
Haina shida.
Alafu nitakuja kukupa jibu mwanangu, au vipi?
Sawa, mimi niko hapa hapa.
Hapo. Dada. Dada. Habari dada.
Salama.
Rafiki yangu amenielekeza kwamba yeye unahusiana na masuala ya mikopo. Na mimi nilikuwa na shida na mikopo. Nilihitaji kukopa. Je, taratibu za mikopo zipoje?
Unahitaji kweli mkopo?
Eh, ndio.
Kwako una godoro la inchi 12?
Hapana, sina.
Kabati?
Hapana, pia sina.
Sofa?
Ah, kifupi ndo kwanza mimi naanza maisha. Sina.
Hata jiko la gesi?
Hapana. Sina nalo pia.
Kakaangu, kwa kweli mimi sitoweza kukukopesha. Maana ni kila ninachokuuliza hauna. Sasa mimi nitakukopeshaje?
Naomba nisaidie tu dada yangu.
Samahani sana, mimi siwezi nikakukopesha kakaangu. Labda uende sehemu nyingine. Kwa kweli mimi siwezi. Niache tu niende.
Sawa.
Kwaheri.
Mimi nimekuja ndugu yangu na shida. Na shida yangu kila mtu ninayemfuata nikimuelezea inakuwa ngumu sana kunisaidia. Na sina mtu mwingine yeyote wa kunitatulia shida yangu. Umebakia ni wewe tu kama ni wewe. Na shida yangu tu mwanangu, sio pale nyumbani wote tumepanga nyumba moja.
Yeah.
Baba nyumba leo amekuja, anataka pesa yake. Na ameniambia nini nisipompa leo anafunga chumba chake. Kwa ndugu yangu naomba nikopeshe angalau hata pesa kidogo tu ili niweze kumlipa baba nyumba pale.
Unahitaji kiasi gani?
Kama 50,000 tu ndugu yangu.
Unajua nini? Unaweza ukasema labda kwamba una matatizo, lakini ujue Wengine unasababisha mwenyewe. Umeona? Ningeukopesha endapo kama nilikuwa na pesa. Ila kwa sasa hivi hiyo pesa sina. 50,000 sina. Labda nikufanyie mchongo.
Mchongo gani ndugu yangu? Mimi nipo tayari ndugu yangu, nitafanya kitu chochote tu.
Mchongo wa kusupply
Yaani kusupply hivi nini mwanangu, sijakuelewa hapo.
ganja.
Ah, mimi bwana bange mwanangu, si unajua ndugu yangu hiyo mambo ya serikali ndugu yangu unajua hiyo. Alafu tena da maisha yenyewe yapo kwa magumu haya, alafu tena kwanza gomba na serikali na ingekuwa sio vizuri. Amna hata dili jingine ndugu yangu uunganishe.
Basi wewe huna shida. Kwa sababu ungekuwa na shida ungekubali kufanya kazi kama hizi. Mtoto wa kiume ni mtu wa kupambana. Basi tafuta njia mbadala ambayo unaona ni sahihi kwako ili utatue jambo lako. Ila mimi pesa kuazima sina.
Da. Basi poa ndugu yangu, shukrani lakini.
Fresh, hamna shida.
Mbwa huyu.
Mzee.
Unasemaje? Nilikwambia nikienda nikirudi funga mlango na nishafunga, leta hela.
Baba naomba nivumilie tu leo. Yaani leo tu naomba nifungulie leo ndio nakupa hela yako baba.
Akufungulie nani? Umetoa hela? Mimi sina masiara kwenye mjengo wangu. Baba mwenye nyumba, leta hela.
Basi sikia baba nyumba. Yaani mimi naenda hivi nakuchukua hela yako. Naomba yaani nikute hapa nifungulie tu chumba changu. Naomba baba nyumba kweli.
Kinachotakiwa ni hela. Nenda katafute hela kujua huko. Nafikiri kuna nyumba za bure sasa hivi. Mimi nakusubiria hapa.
Halo. Vipi shoga yangu na wewe? Mimi nipo maeneo katikati hapa ndo nakuletea mzigo wako, maana yake nimechoka na nipigia kelele hatari. Ndio nakuja sasa hivi, nisubiri shoga yangu.
Gonna